Alishawaleteni sample hata moja ambayo mkalizika nayo?
Yes, unajua kwenye ile mchakato wa tenda lazima ulete samples. Tulizikagua, tuliangalia design, tuliangalia quality, tuliangalia ile Simba counterfeit policy, kila kitu. Mpaka ambayo Fred alishinda.
Okay, Barbara, unawaambia nini sasa timu ambazo ziko hapa nchini Tanzania, kwa sababu kama Simba anafanya vizuri, basi alikadhalika na timu ambazo ziko hapa pia zifanye vizuri kama sisi wa Tanzania?
Mimi nimesema njoo Simba kwetu pazuri. Asante.
Madam, dakika moja tu.
Ndio.
Madam, nataka kufahamu Fred ni mgeni katika biashara ya jezi hususan katika kipaji. Na umesema kuna kampuni kubwa ambazo ziliomba tenda lakini Fred imeomba. Kipi kilifanya muamini Fred? Ni kwa sababu alitoa kiasi kikubwa cha pesa au?
No, ni vitu viwili vitatu. Ya kwanza, sio mgeni kwenye biashara ya jezi. Alikuwa anafanya kwa timu tatu, nne, alishawahi kuomba tenda. Alishawahi kuomba tenda na vitu mbalimbali. Ngoja tumalize amalize.
Tuendelee tu madam kidogo.
Taandika. So Fred sio mgeni kwenye jezi kwenye biashara ya jezi, aliwahi kuomba, pia anafanya. Ukienda dukani kwake utaona kwamba anafanya biashara ya jezi. Ya pili, ukiangalia ubunifu wake, Simba nao tunajihusisha na vijana. Simba pia tunajihusisha na watu wa ubunifu. Mimi naangalia katika watu wote, nani alikuwa mbunifu zaidi, nani alikuwa creative kwenye events, kwenye mauzo. Alafu ya mwisho ni distribution system. Leo Umbro hawana soko huku, leo Adidas hawana soko huku Tanzania. Ukimuuliza utauzaje ile jezi kule Njombe Makete, hawajui. Au ukiwauliza nikienda kule Mbeya tunasafiri ile jezi nitaifikiaje kule, hawajui. So mimi naangalia uzoefu wa mtu vipi kuireach ile jezi iliyo Dar es Salaam mpaka ifike kule Makete au sijui Mbeya au Mwanza. Wana uzoefu wa kutosha kwa sababu wana distribution system. Ya pili, wana duka mbalimbali. Ndio maana sio mgeni kwenye hii biashara, ndio maana alichaguliwa.
Madam, hivi karibuni habari ambazo zimesambaa kwenye mtandao kwamba Simba wamepelekwa FIFA na aliyekuwa kocha wao akidai kwamba
Sio muda mwafaka, tunaongelea jezi VunjaBei, Simba ya VunjaBei. Asante.